Yesu asifiwe. Mkutano, punga mkono kama una furaha jioni ya leo.
Amina.
Ninawapenda sana watu wa Nyanama.
Amina, asante.
Naomba tuombe. Haleluya, haleluya. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekubali kuwepo masaa haya. Basi ninaomba uweze kutusaidia kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa na yule anayesikia sauti hii akabarikiwe kupitia jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amin. Haleluya.
Amina.
Ndiyo, jana tuliona habari ya kanuni nzuri za kutumia maji. Habari ya kanuni nzuri za kutumia maji jana tuliona. Sasa tunaenda kanuni nyingine inayosema mazoezi. Kanuni nyingine inayosema mazoezi. Msomaji wangu, tufunue katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15
Nao unasemaje?
inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni
Ndiyo. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden
ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza. Haleluya.
Amina.
Amesema Bwana Mungu akamuweka huyo mtu katika bustani ya Edeni ili alale. Haleluya.
Amina.
Ili alale tu bila kufanya kazi, si ndio?
Hapana.
Alimuweka ili ailime na kufanyaje?
Na kuitunza.
Kwa hiyo kumbe somo la leo katika mazoezi tutajifunza ni namna gani inabidi tufanye kazi kwa bidii kama alivyofanya ndugu yetu Adam na mke wake Hawa katika ile bustani ya Edeni. Kila kiungo katika mwili wa mwanadamu ili kifanye kazi vizuri inabidi ukishughulishe. Kila kiungo kina kazi yake katika mwili wako. Macho yana kazi ya kuona, pua ina kazi ya kunusa, mdomo una kazi ya kula, tumbo lina kazi ya kupokea chakula, mikono ina kazi ya kushika, miguu ina kazi ya kutembea. Kila kitu, kila kiungo kina kazi yake katika mwili wako. Kwa hiyo basi, usipokishughulisha kiungo kimojawapo katika mwili wako, huenda kitashindwa kufanya kazi vizuri. Kuna wamama wanazaa watoto wao, hawawafundishi hata jinsi ya kutambaa, hawawafundishi hata jinsi ya kutembea. Kila mtoto akijaribu kutambaa anamwambia mwanangu ataanguka, anamrudisha pale pale. Kwa hiyo watoto kama hao waga wanakuwa walemavu mara nyingi, hawezi kutembea sababu hukumfundisha na hukumuonyesha toka mwanzo. Kwa hiyo kila kiungo katika mwili wa mwanadamu kina kazi yake, na ni lazima ujue faida za mazoezi. Faida ya kwanza ya mazoezi, huongeza nguvu ya kufanya kazi. Kadiri unavyofanya mazoezi ndivyo mwili wako unavyokuwa na nguvu ya kuweza kufanya kazi. Lakini ukijizoesha maisha ya kubweteka bila kufanya kazi, na viungo vyako vitalegea wala hutoweza kufanya chochote. Faida nyingine ya mazoezi, hufanya mishipa ya damu kufanya kazi yake vizuri. Kama nilivyowaambia, unapokuwa umekula chakula cha mafuta au umeishi maisha ya kiofisi tunaita, umeamka nyumbani, umepanda gari lako, umefika ofisini, umetulia kwenye chumba chako, umetulia, unasubiri kugongewa, kuletewa mafaili. Hauna kazi ya kuamka na kuinama na kusimama na kutembea. Utakaa masaa 8 yote, yakiisha unapanda gari unarudi nyumbani. Ukifika nyumbani unaangalia TV, chakula kinakukuta pale pale. Ukimaliza unaenda kulala. Kazi zako siku zote ni hivyo. Wewe unajiletea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hata mishipa yako ya damu haiwezi ikafanya kazi ya kusafirisha damu vizuri kwa sababu haujishughulishi. Mazoezi huongeza kiwango cha damu inayoingia moyoni. Kiwango cha damu inayoingia moyoni. Unajua moyo kazi yake ni kupokea damu na kusambaza damu. Yaani unapokea kutoka katika sehemu mbalimbali za mwili Lakini pia unasambaza pia katika sehemu mbalimbali pia za mwili. Yaani ni kama unachuja damu moyo. Kwa hiyo usipofanya mazoezi ya kutosha, na moyo hauwezi ukafanya kazi yake ya kuchuja damu kama ilivyo kawaida. Kwa vyovyote vile lazima utashindwa kufanya hivyo, na pengine utajiletea matatizo ya magonjwa. Lakini pia mazoezi husababisha mapafu yako yafanye kazi vizuri. Mapafu kazi yake ni kuchuja hewa. Kwa hiyo usipofanya mazoezi, hewa inayoingia kwenye mapafu, ile hewa chafu ili ichujwe na kuwa hewa safi, haitaweza kufanya hivyo, na pengine unaweza ukapata matatizo pia. Mazoezi husaidia ubongo kufanya kazi yake vizuri. Unapokuwa umefanya kazi kwa kuchangamsha mwili, unaosababisha ubongo wako kufanya kazi vizuri. Na kazi ya ubongo kama mnavyojua ni kufikiri pamoja na kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo wewe utakuwa ni msahaulifu. Kila kitu unachoulizwa, mimi nimesahau, mimi nimesahau, mimi nimesahau. Kwa nini watu wengi leo wanasahau haraka haraka? Au kwa nini wanasahau kwa kiwango cha juu zaidi? Ni kwa sababu hawashughulishi bongo zao kwa kufanya mazoezi. Ubongo umekuwa na mtindikio mkubwa wa mambo mengi, kwa hiyo unahitaji kuchangamshwa ili uweze kukumbuka hata kumbukumbu zilizopita. Ndio kazi ya ubongo. Lakini pia mazoezi husaidia mwili kusaga chakula vizuri. Ukila chakula chako ukamaliza, tuliona katika siku, yani nilivyofundisha lishe, tuliona kwamba inabidi ule masaa 3 mpaka 4 ndio upate kulala. Ndio maana hata shule za boarding au shule za kulala zile, wanafunzi wanakulaga chakula saa 12 jioni, alafu anaenda kulala saa 4 usiku. Sisi tumezoea kula saa 4 na muda huo huo ni kuingia kitandani. Hapana, inabidi chakula chako ukile masaa 4 kabla ya kulala, ili haya masaa yaliyobaki yawe ni kwa ajili ya kutembea tembea, kujishughulisha shughulisha, ili mwili wako uweze kumeng'enya chakula ulichokula vizuri. Na usipofanya hivyo, chakula kitaenda kweli tumboni, kitatulia, hakitameng'enywa vizuri. Kama ni vitamini haitafanya kazi yake, kama ni wanga haitafanya kazi yake, kama ni madini hayatafanya kazi yake, na vinginevyo basi kitaweza kutolewa nje kwa njia ya kinyesi na kitakuwa kijafanya kazi vizuri. Ndio utajiuliza, mwanangu nampikia lishe kila siku, lakini mbona anaendelea kukonda? Kwa sababu hujazingatia kanuni za afya. Mazoezi husaidia mwili kujisikia una furaha na amani. Yaani unapokuwa umefanya mazoezi unajiondolea hata msongo wa mawazo. Hata kama ulikuwa unadaiwa kwenye vikoba, lakini ukafanya mazoezi unaweza kusahau. Pengine hata mwili wako ukichoka unaweza ukapata usingizi ukalala. Lakini usipofanya mazoezi ya kutosha, hata usiku usingizi unapaa, huwezi ukalala vizuri kwa sababu mwili wako hujaushughulisha. Basi tufanyeje mazoezi? Mazoezi ya kwanza kabisa ambayo kila mmoja anaweza kufanya ni kutembea. Unatakiwa kutembea kila siku muda wa siku 6. Kutembea kila siku muda wa siku 6. Utatembea kwa spidi ya baada ya miezi 3 utembee hatua 120 kwa dakika. Yaani ndani ya miezi 3 kama umeamua kutembea, inatakiwa kila dakika iendayo kwa Mungu wewe unatembea ndani ya, yani unatembea hatua 120 kwa dakika moja. Ujihadhari ukiwa na umri wa miaka 35. Kuanzia miaka 35 kwenda juu, ujihadhari sana, kwa sababu utakapofanya mazoezi makubwa kupita kiasi, kuna mambo makubwa yanaweza kukupata ya kiafya. Si kila mazoezi yanaweza kukusaidia. Kuna mazoezi mengine ni mabaya. Mazoezi mabaya ni yale ya kupanua vifua, yale sijui wanayaita gym. Yale mazoezi ya kupanua vifua sijui wanaita six packs wale vijana, ili kusudi kila kiungo kijigawanyishe peke yake peke yake. Mtu akikuangalia angalie nundu ya bega iko peke yake, hapa peke yake, huku peke yake, yani mtu anakuwa kama mti uliochongwa. Hayo mazoezi hayafai. Unatakiwa ufanye mazoezi kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu. Fanya kwa utaratibu. Unapokuwa unafanya mazoezi, tumia kiatu cha raba au sport.
Si kila kiatu kinaweza kuvalika kwenye kukimbia. Kuna viatu vya sori, lakini pia kuna viatu vigumu na kuna viatu vile vinachoma. Hivyo viatu havifai kufanyia mazoezi. Inatakiwa uchunguze mapigo yako ya moyo kabla ya kuamua kuanza kufanya mazoezi. Nenda hospitali wakupime mapigo yako ya moyo, wakiona yako chini ya kiwango cha 55 kwa dakika, unaweza ukafanya mazoezi. Lakini pia ukienda ukapima ukakuta mapigo yako yana range, yana uwiana kutoka 55 kwenda 65, pia unatakiwa mazoezi ya kutosha. Ukipima ukakuta kiwango chako cha mapigo ya moyo kiko ni 66 mpaka 79, fanya mazoezi ya kawaida. Ukipima tena kiwango chako cha moyo, mapigo yako ya moyo 80 mpaka 90 kwa dakika, fanya mazoezi kwa uangalifu, hapo unakuwa hatarini. Na ukikuta kwamba mapigo yako ya moyo yanapiga yani kwa kiwango cha 90 kwa dakika, hautakiwi kufanya mazoezi bila kuona ushauri wa daktari. Maanake hapo unakuwa katika hali ya kuufanyisha moyo maradufu, na pengine unaweza ukasimama ghafla ukawa umefariki dunia pasipo kutarajia. Na unapokuwa unafanya mazoezi, unatakiwa uwe mwangalifu kwamba ni muda gani uutumie katika kufanya mazoezi. Si kila muda unaruhusu mtu kufanya mazoezi. Huwezi ukakurupuka saa 7 au saa 8 jua kali eti unaenda kwenye mazoezi. Hapana. Mazoezi ni asubuhi saa 11, mwisho saa 1:30, lakini pia ni jioni saa 12, mwisho saa 1. Kwa hiyo ni asubuhi na jioni, si kila muda unaweza ukafanya mazoezi. Unaweza pia ukakimbia, inaruhusiwa. Kimbia uwezavyo, na inatakiwa uendeshe baiskeli. Asante sana kwa wale wanaoendesha baiskeli, hapo unakuwa unafanya mazoezi pasipo wewe kujua kama unafanya mazoezi. Mtu ambaye hajawahi kuendesha baiskeli, siku akiendesha baiskeli atasikia mapigo yake yanaenda mbio. Usijali, kwa sababu pale moyo unakuwa unajitengeneza vizuri, wala usiogope kwamba kwa kuwa mapigo yameenda mbio basi nisirudie kuendesha tena. Endelea kuendesha tena na tena na tena, baadaye mapigo ya moyo yatakaa sawa kulingana na unavyozoea. Kwa hiyo basi, kutokana na mambo hayo tuliyoyaona, unatakiwa kuepuka yafuatayo. Cha kwanza, usifanye mazoezi yasiyo na mpangilio. Mara leo umefanya, kesho umeacha, utafanya kesho kutwa. Au umefanya asubuhi, jioni hujafanya. Au umefanya jioni, baadaye utakuja tena uamke usiku useme basi kwa kuwa waliambiwa kwamba tuliambiwa tutembee, basi hata saa hizi kwa kuwa nimekosa usingizi hata saa 8 usiku ngoja niamke nitembee. Hapana, fanya mazoezi kwa uangalifu na kwa kufata muda. Acha kufanya mazoezi, yani utakapofanya mazoezi usiache kwa ghafla, kwa sababu ulikuwa unakimbia, umetokea Nyanama mpaka Igoma. Kwa hiyo utakapofika Igoma usiache kwa ghafla, inatakiwa uanze kukimbia kidogo kidogo, taratibu taratibu mpaka muda wa dakika 5 ndo uache kukimbia. Sasa uwe katika hali ya kawaida. Yaani masuala ya kukimbia kwa nguvu halafu ukasimama ghafla, hiyo hairuhusiwi, kwa sababu utasababisha kitu kinachoitwa cardiac arrest. Cardiac arrest ni moyo kusimama ghafla. Moyo ukisimama ghafla, manake wewe unakuwa huko kwenye hatari ya kifo. Unaona wachezaji wa mpira uwanjani wengi wanafiaga uwanjani kwa sababu hiyo, wanasimama ghafla, ndo maana hiyo kitu inatokea. Lakini katika hali ya kufanya mazoezi, hebu ujali hali ya hewa. Hali ya hewa kama ni ya joto sana kupita kiasi, hutakiwi kufanya hivyo. Unatakiwa kufanya mazoezi hali ikiwa imetulia. Ndio maana nimekushauri ni asubuhi pamoja na jioni. Kwa hiyo wote tukifuata kufanya mazoezi vizuri, ubongo wetu utafanya kazi vizuri, chakula kitasagwa vizuri tumboni, viungo vyetu vitakuwa vigumu kwa ajili ya kufanya kazi, akili yetu itakuwa nyepesi kufikiri na kukumbuka, na mambo yote yataenda sawa. Watu wa Nyanama, Mungu awabariki mnapoenda kufanya mazoezi.
Nani ananiahidi anaenda kufanya mazoezi sasa? Nani ananiahidi? Sawa. Anasema alaaniwe mwanamke avaaye mavazi yampasayo mwanaume, naye mwanaume alaaniwe avaaye mavazi yampasaye mwanamke. Sasa mwanamke, utakapokuwa umenunua nguo zako za kufanyia mazoezi, tracksuit ni suruali pamoja na koti lake. Hiyo si dhambi mbele za Mwenyezi Mungu, sababu umevaa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Mungu awabariki sana.